Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tumeingia katika kuelezea urongo baina ya jamii. Tulielezea urongo yula Mwenyezi Mungu ni kitu kibaya sana, na urongo kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kibaya sana. Sasa urongo kati ya jamii, urongo kati ya jamii ndio maradhi ambayo kwamba kala ni uchache utapata jamii yayakimbia maradhi kama haya. Bal jamii imekuwa kila jamii duwalan wa shuuban yatafuta ni nani ambaye kwamba ataweza kuifanya hali ya, ikiwa ni utawala, ikiwa ni uongozi, ikiwa kuwe na mtu ambaye kwamba ataweza kudanganya au kuwe kuna udanganyifu wowote, ili aibakishe ile hali atakayo. Mtawala abaki kwenye utawala kwa kutumia urongo, kiongozi abaki kuwa ni kiongozi kwa kutumia urongo. Tumefikia hali kwamba lao, yani twadhania katika nafsi zetu, lao mtu atakuwa ni mkweli kisawa sawa, basi hawezi kufikia malengo. Wewe ishi na ukweli, utateseka maisha yako. Haiwezekani siku hizi shati utumie na urongo. Yani urongo umekuwa ni kiungo muhimu zaidi ya chumvi, na sote twajua na sote tumeona kwamba hakuna nchi iliyoanguka, hakuna kiongozi aloanguka, hakuna umma ulioanguka katika maendeleo ila sababu yake walikiishi urongo urongo. Wakati tu ilipogundulikana kwamba huyu kumbe alikitudanganya, kumbe huyu alikuwa akifanya sivyo, alikijidhihirisha kwa njia fulani, kumbe ni kinyume namna hini, inqalabat alayhi almawazin, bendera ikamgeukia. Wakati society yaishi kwa urongo, itakapotu kubainika kwamba kumbe sisi hatuna hata umoja, twadanganyana sisi kwa sisi, huvundika na haiwezekani tena kujengeka. Wakati tazama wewe hata haya maisha ya kisiku hizi, maskuli, itakapokuonekana skuli ya perform, baadaye ikajulikana kumbe ni gombo, sio huita gombo au gomba? Ha? Gomba. Haya, gomba maana yake haswa nini? Ni sisi maana yake ile uliita gombo. Sasa hili ndo nyinyi uliita gomba, sisi gomba ni lile la mgo. Kuna na gomba lile si pia huitwa gomba. Nalo gomba kweli. La haula. Ikajulikana kumbe hii ni skuli hakuna kusomeshana, ufaulu wanaofaulu wote kutumia nini? Gomba. Skuli ile hupotewa. Tatizo nini? Ule urongo wameona ndio wasila, na urongo siku zote Waswahili hukwambia urongo moshi. Wewe utaona moshi, baada yake huoni kitu. Asli manake urongo si kitu. Kwa hiyo urongo ni maradhi ambayo kwamba hivi sasa yameenea kila nyanja, yako kila mahali.
Na kila mmoja ajua kwamba urongo ni kitu kibaya, lakini tu sasa mimi nikitoa hata urongo, je, nitaweza kufaulu? Na huku ni upungufu wa imani. Ndipo pale tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotwambia innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Iftara ni kukitengeza kitu kilikuwa hakiko. Sasa angalia ubaya, Mwenyezi Mungu aelezea kwamba alladhina innama yaftari alkadhiba, yoyote ambaye ana create ule urongo. Urongo ni kitu kwamba sio hakika, kisha kwanza si hakika, kisha yeye ana create haswa watengeza ule urongo, ni mtu ambaye kwamba haziamini aya za Mwenyezi Mungu, kwa sababu lao angekuamini aya za Mwenyezi Mungu hangeweza kuzungumza urongo. Kwa nini hangeweza kuzungumza urongo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema ala la'natullahi alal kadhibin, laana za Mwenyezi Mungu ziwashukie urongo, warongo. Sasa yeye ajua kwamba mimi nitakapokuwa ni mrongo, na maana nimetaaradh, najisababishia kupata laana ya Mwenyezi Mungu. Alafu kuna ifk. Ifki ni mbaya zaidi. Ifki ni kumzulia mtu katika mambo machafu. Ifk ni kumzulia mtu katika mambo machafu, na hii hunu ndio urongo mbaya zaidi. Na hii husababishwa mtu atakapokuwa ana chuki na mtu, basi hatosheki kumzulia urongo wa kawaida. Kumzulia urongo wa kawaida ni hivi hivi tu bwana, ule biashara, ule uza bangi, ule ufanya la. Ifki ni kumzulia haswa katika kumvunda cheo chake upande wa tendo la ndoa. Hii ni mbaya zaidi. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuleta kilma cha ifk katika aya tofauti tofauti kwa maana tano. Ifki katika Qur'ani huja kwa maana ya kuzulia. Ifki katika Qur'ani huja kadhalika, yani kwa kuzungumza urongo. Ifki huja katika Qur'ani kukipondoa kitu hakika yake kilikuwa hivi ukakigeuza, hii ilikuwa hivi ukaigeuza ukaika namna hini, ndio ule mrongo watumiao. Habari inayojulikana ni hini, yeye akaibadilisha ile habari akaifanya namna hini. Kadhalika kukipendua kabisa kwa namna ambayo kwamba ndivyo kilivyokuwa kitakiwavyo, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapindua kaumu Luti, waja'alna 'aliyaha safilaha. Kadhalika huja kwa maana ya kufanya kisirimato, uganga, ifki. Manake wewe umetumia urongo mpaka lile jambo ukalifanya kwa wale uwazungumziao, saharta ayunahum, umewadanganya yale mato yao mpaka lile ulifanyalo wakaamini ni kweli. Mtu asijui atie mkono mfukoni ametukua kiangachifu, atie mkono namna hii, akitoa ati ndiwa. Hii ni ifki, umezua, ni kitu kilikuwa hakiko. Kadhalika huja kwa maana alqadhf, na hii ndio maana ambayo kusudiwao kumtukana mtu katika cheo chake. Na kutukana huku qadhf asili yake mkutupa tupia yambo, kumwambia ule mzinifu, ule mfanyi mwenye kutenda kitendo cha kaumu Luti. Hizi maana tano ndio katika aya zote zilizokuja katika kilma cha ifki katika Qur'ani, lazima imebeba moja katika hizi maana ya hizi aya tano. Urongo, huwezi kupata kosa lolote litakalokutendeka katika ardhi. Kosa aina litakalokuwa lazingatiwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni kosa, huwezi. Unajua maana huwezi? Maanake haiwezekani kuwe kuna kosa lolote litakuwa limefanyika katika ala wajhi al-ardhi, ila utapata sababu ya kuweza ule mtu kulifanya kosa lile, kuna mategemezi au kuna urongo ulozuliwa. Ima ametegemea urongo kwamba atawaambia watu kadhaa, au kuna urongo umezuliwa ndio ikasababisha lile kosa lifanyike. Yani kosa lolote lifanyikalo hapa, ima huwa ni sababu ya urongo umezungumzwa likafanyika lile kosa, Au ni mategemeo ya kuwa sisi tutajitetea kisha kwa kusema urongo. Tutaambia watu kulikuwa kuna matatizo ya electricity, computer error, sijui nini nini. Kosa lolote, anayepanga kosa hupanga udhuru wa kujitetea katika kosa lile, ni silaha yake itakuwa kutumia nini? Urongo. Lakini atatumia ule urongo, baadaye Mwenyezi Mungu huja akaufedhehi hunu kuwa ni urongo. Urongo moshi, lazima baada yake si tulikuwa tumeona ni mvua, kumbe alikuwa moshi huko, kumechomeka huko, utajulikana hakika kumbe alikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo utaona wewe makosa, wewe tamali kosa lolote lifikirie vizuri, utaona aliyouawa sababu yake ni kuzuliwa urongo. Ikiwa mimi nimekupa ibara kamili, kosa alouliwa kwa haki si kosa, alouliwa kwa batili ni kosa, si ndio? Utakuta sababu ya msingi ni urongo alizuliwa. Ule ni kadhaa kadhaa, ule usababisha kadhaa, ule ufanya kadhaa, ule uko na kina fulani. Lazima watumie ndia ya urongo. Na lao hunu urongo utaulizwa, wewe urongo watumika katika kitu gani? Atasema mimi ndio silaha ya wale majababira, wale wajifanyao wao ni mabondia, lakini silaha yao kubwa ni urongo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye muumba, hayawahi katika Qur'ani kuelezea jambo ambalo kwamba ni urongo. Lakini wewe mpate utakaye kumpata, ajifanye ana uwezo atakavyo kujifanya, lazima silaha yake kubwa itakuwa ni kutumia urongo. Silaha yake kubwa itakuwa ni kutumia urongo. Wewe zunguka katika tarehe usome wale wakubwa waliokuwa wakijulikana na kutambulikana kama wakubwa, sio hawa tulionao leo. Hufikiria yeye kuna mwendani wake lao akiamua mpaka apate sijui sapoti kutoka na nchi fulani na nchi fulani, hono ni mkubwa. Lakini ukubwa ni kama ule waliokuwa nao kina Firauni na wengineo. Alikuwa hataki ushauri kwa mtu mwingine, akiamua mimi nataka kufanya jambo fulani yuwafanya tu. Lakini jumla yote utakuta kisha mategemeo yake hutegemea kwamba mimi lao nikiambiwa kitu fulani nitaongopea, nitadanganya, nitazungumza urongo. Kadhalika urongo lao ukiulizwa utasema ana dir'ul munafiqina, mimi ndio kinga. Mnafiki yoyote kinga yake kubwa ni urongo. Wallahi nilikuwa sijui hilo, na alikuwa ajua. Atakwambia wallahi sikujua wala sikuyasikia kamwe wala sikuelewa wala sikuona wala, kumbe alikuwa yote hayajua. Ngome yake kubwa mnafiki ni urongo. Urongo lao ukiulizwa utasema ana zadul fashilina. Yoyote alofeli zawadi zake kubwa ni urongo. Ah bwana, walimu tu skuli wametu, mimi nimejibu sawa sawa. Alofeli yoyote zawadi yake kubwa ambayo kwamba ameitegemea ni urongo. Urongo la ukiulizwa atanena ana salwa almuraina, mimi ndio pumbazi la wale wenye kujiona. Wale wafanyao mambo kwa kujiona, pumbazi lao ni urongo. Manake hujipumbaza kwa urongo, usema Mwenyezi Mungu Bwana ametuambia amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Watu watatambuaje kama mimi hujenga misikiti? Watu watatambuaje kama mimi hutoa darasa? Watu watatambuaje kama mimi ni imamu? Watu watatambuaje kama mimi hutoa zaka? Watu watatambuaje kama mimi husaidia maskini? Watu watatambuaje kama mimi hulisha, hufuturisha watu? Sasa wale wapendao kujionesha, pumbazi lao ni urongo. Wewe wajionesha kisha wajidanganya wewe mwenyewe. Manake hakuna urongo mbaya kama mtu kujidanganya yeye mwenyewe. Na ndio tuliwahi kukitoa kile kiswa. Siku moja Juha alikuwa amelala, ikawa vijana nde hupiga fujo, piga fujo kweli kweli. Akaona hawa vijana hawataondoka hapa, akatoka nde akamwambia, hey, nyinyi hamuyui yo kwamba kuna pilau mahala fulani? Vijana wote wakaondoka. Na Juha aliwaambia yale sikuwa ni kweli, ni kwamba alikuwa aambie waondoke apate kufanya nini? Yeye ajua hakuna pilau.
Wale watoto walipoondoka wakatukwa muda kama nusu saa, Juha akasema sikuwa kweli, ngoja na mimi nende. Yaani wewe jidanganye wewe mwenyewe, kisha wewe mwenyewe pia umeona, ndio tatizo. Na ubaya wa urongo, sengine mtu hudanganya mpaka akafikia katika wakati akaamini ule urongo wadanganyao ndio ukweli. Wewe sengine hudanganya mpaka ikafika sasa ukaona haya ninenayo, mbona watu wakubali, kumbe kweli, na wajua kwamba wewe wadanganya. Urongo shabakatul mukhadiina, ndio nyavu kubwa, ndio kitega uchumi kikubwa cha wale wenye matapeli. Tapeli hana chambo akitumiacho kama urongo. Aje akupange, tutaka hivi, tutakufanya hivi, kuna na hili, kuna na hili, akuteke tu, akutie kama kwenye hukuangalia wewe. Kama jarife litakufaa akutilie jarife, haikufaa itakutilia nyavu ya kawaida. Ona kwenye nyavu pia utavuya, atakutilia juu ya haswa, hupiti mahala. Matapeli chambo chao kikubwa kutumia ni urongo, kwa sababu wajua akikwambia ukweli hutoweza kuathirika, lazima akudanganye kwa urongo. Urongo ni kitu kibaya sana. Wa maljaul mujrimina, na ndio sehemu wanaotegemea, tegemeo la wenye kufanya makosa, wenye kudhulumu watu, wenye kunyanyasa watu, wenye kupiga zipanga watu, kwambia bwana sisi tumekosa kazi. Sasa wewe umekosa kazi, ndo kazi yako wakoseshe watu uhai, ndo ngome yao, urongo tu. Nenda kakate kuni uzanye, na nenda sasa hivi ukikata kuni utatiwa ndani. Kusafisha barabara, nenda angalia leo jamanini Mombasa, watu kuwaotaka mitaani, si vijana wa Mombasa na huishi vizuri. Kwa nini vijana wetu waone haya kwamba kubeba taka ni kazi mbaya? Kazi mbaya ni mwanamume kuingiliwa na mwanamume, hiyo ndio kazi mbaya, hiyo ndio kazi ya aibu. Hata kama atapata mamilioni, wallahi hiyo ni aibu. Na maadamu kazi si hiyo na si ya haramu, kazi mbaya ni mbili tu: haramu aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, hata iwe itakupa pesa ngapi, hiyo ni kazi mbaya. Na kazi ya mwanamume kufanywa na mwanamume, hiyo ni kazi mbaya, hata kama itakupa senti ngapi, hata kama itakuweka kwenye mahala gani, hiyo ni kazi mbaya. Isiokuwa hiyo, wallahi si mbaya. Lakini vijana zetu waangalie, wasukuma wa mikokoteni ya fruti wale sima kwao hapa na wana na familia yao yaishi. Lakini ukimwambia kijana wa kwetu shika mkokoteni, beba machungwa, zanya, kwambia mimi namaliza skuli sijui fulani nisukume mkokoteni. Kwani wewe ukisukuma mkokoteni utapata hasara gani wewe? Unajua hizi kazi ndogo ndogo watu wengine wanazozidharau ndio huwa ni sababu ya mtu kufungukiwa na kazi kubwa. Mimi nimewahi kutoa kiswa hapa. Bwana mmoja alikwenda kwenye ofisi akaomba kazi. Kaomba kazi miskini. Wataka kazi gani? Akasema mimi nataka kazi ya kufagia choo. Kaambia sawa, iko nafasi hiyo. Akapewa fomu kufanya nini? Kujaza. Katika zile fomu kujaza kuna mahala kumeandikwa email address. Katika zile fomu kuna mahala kumeandikwa nini? Email address. Yamwambia sijui email address ni nini? Kaambia kama huna email address basi huwezi kupata. Yani email address tu ndio imenikosesha mimi kazi. Subhanallah. Kumbe email address ni muhimu. Akatoka kawa hana raha. Meketi mahala yani imepigwa na bumbuazi namna hii, akapita jamaa huzanya faraula, strawberry hizi. Kama mtu kama hawa kwetu watembea na matufaha na nini na zabibu, si ndio? Vipi boss, una nini umpatika? Akamwambia la, nilikuwa natoka kuomba kazi hapa, nimekosa kazi, kila kitu ninacho, lakini sina email address, imenisababisha mimi nikose kazi. Kama hiyo email address ndio itakao kusafisha. Akamwambia usisikitike, mimi alhamdulillah, umeniona uzungusha haya matufaha na hii ni strawberry, huipatia riziki yangu, na mimi takupa na wewe uzungushe, kisha utaniregeshea pesa yangu, kile faida utakao kupata ni yako. Mle akamwambia Mwenyezi Mungu akubarikie. Akawa humpa, huzanya, hupata riziki kidogo kidogo, huzanya huzanya, Mungu akamfungulia ule jamaa. Ikawa watu kila mmoja apenda zile strawberry zake, kila mmoja humwagizia humwagizia, kuanzia yeye kama hutukua kwa ule, sasa kawa yeye huagizia kwa kampuni, mpaka kampuni ikamfanya yeye, ikamfungulia branch yake. Sasa akafungukiwa sasa, kawa yeye ndo wasambazao Mombasa mzima, haya coast nzima. Sasa wayua wewe ukiwa na biashara sasa yao Wale watu wa benki, ustadhi hana chochote, hakuna atakaye kumuua. Mungu ampige yua. Wajua Waswahili kwambia kuna kupigwa tochi, kuna na wengine Mungu huwapiga yua. Swa Mungu amekupiga yua, yani senti tele, kila benki itakuilia, si ndio? Si ndio? Sasa wataka ufungue akaunti kwa wao, wataka utukue maloni sijui nini. Sasa benki zikaya kwa wakaya watu wa benki, boss, habari yako? Sasa umekuwa uitwa bosi na alikuwa mkwenda kuomba kazi ya kufanya nini? Kuosha choo. Boss, tunataka ufungue akaunti na sisi ni hivi ni hivi. Si wajua tena wale wenye kwenda kuuza ile benki, sijui mwahitaji wale salesman, ha? Pia ukula salesman ule mwenye kwenda kuuza sera ya benki, ankula nani? Ha? Haya, sales, sawa. Akaya pale, ha, sawa. Ule bwana bosi akasikia ile habari nzuri, akamwambia sawa. Wakawa sasa waandikiana nini? Mkataba. Basi akaandika ule, akaandika, ilipofika mahala pa email address akatawazi. Ule mwenye benki akamwambia, boss, hii lazima uyaze. Akamwambia, sikiliza, kama nilikuwa naiua hiyo ungekuwa ufagia choo paka leo. Hiyo ndo kutoiua hiyo mimi ndo imeniweka hapa kwenye hichi kiti. Kama na wewe sasa akaunti yako lazima niwe nayo hiyo, nenda kazenge mtu mwingine. Ilo nitongea mimi ni nini? Ilo nifanya mimi nifike kwenye cheo kama hichi ni kutokuwa na nini? Email address. Kwa hiyo mimi hoyo email address sitaki kumsikia wala kumuona hapa ofisini kwangu. Maana ningekuwa nayo ningekuwa mpaka hiyo niko wapi? Mkochoni. Alhamdulillah kwa sina email address. Sasa saa ingine wewe usijidharau ukaona kwamba mimi ninasoma kweli kweli bwana, nisukume mkokoteni. Pengine Mungu ataanda kuanda ni hapo. Leo utasukuma mkokoteni, kesho utasukuma trela. Waambiwa usijihukumie kwa mustakbali wako umeanza wapi. Mitume walianza kutunga nini? Mbuzi. Mwisho akawa ndo atunga ulimwengu mzima. Lakini kama alianza kujihukumu, mi kazi yangu mimi ndo nitukua mbuzi kapeleka malishoni kawarudisha kikuoni, akajihukumu pale pale, angebaki hapo hapo. Lakini la, hujui Mwenyezi Mungu amekuwekea mustakbali. Na Mungu alituletea hii ni mifano kusudi katika tusome tarehe tuone. Angalia mitume. Nabii Allah Musa alitunga mbuzi, Mtume Muhammad alitunga mbuzi. Mpaka kuna mmoja alikitekesha akisema, na kweli mitume ametunga sana mbuzi. Usikile wale mbuzi wakili wasema mtume, atiwa huwa humuita ule mtume. Haula. Kwa hiyo usijihukumu kwa mustakbali wako umeanzia wapi. Wewe kuwa na vision kubwa sana, fanya hii kwa kuwa wewe matarajio yako insha Allah taala Mungu atakufanya nini? Atakubarikia. Sisi twaona hapa Mombasa matajiri wengi si wasomi kuliko wafanyikazi wao, au sio? Au sio? Kwa hiyo wewe usikate tamaa ukasema sasa nitakuwaje? Kwani Mungu aliwapaje wale? Ikiwa wewe waona kupata ni elimu, wale matajiri wasingekuwa matajiri, maanake hawakusoma. Lakini Mungu ataka kutuonesha kwamba kupata ni kwa kutaka yeye. Tumefahamu? Kwa hiyo usiwe wewe ukaona maisha yako utaishi kwa kutumia urongo. Na leo wallahi kuna watu wengi huishi, hula kwa urongo, hulisha kwa urongo familia yake, hujenga kwa urongo, na akajisifu, bwana, mimi maisha yangu yote mmeishi kwa urongo urongo tu. Hatari, hatari sana. Kwa hiyo urongo ni silaha, ni kinga kwa wale wenye kufanya makosa. Wa mantiqul akthariya mimman yahumu haula hima shuubi yastaghilluna safaaha wa wafaaha wa husna ikhlasiha. Utakuta wengi leo, tupige mifano ndio iliyoko hai, kila mwanasiasa atafuta mtu ambaye kwamba aweza kumtangazia sera yake, lakini awe na sifa moja, hodari kusema urongo. Kila mwanasiasa, na utakuta ni Waislamu, yeye uko tayari kuelezea sera ambazo kwamba ayua hakika hakuna, lakini sasa vipi tutaweza kuwavuta watu? Lakini ule urongo henda ukawafikisha mahala wakajuta. Lakini ukweli siku zote kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa innal birra wa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli hukuongoza katika mambo mazuri. Nakumbuka kiswa siku moja kulikuwa kuna kijana hufukuzwa na wenye mapanga, hawa wenye mapanga kuuaua.
Peleka mbio mwizi, na si mwizi miskini. Ule kijana akaingia kwenye shamba. Ile shamba kulikuwa kuna mzee. Akamwambia mzee, hawa wataka kuniua, mimi si mwizi, wallahi mimi si mwizi. Akamwambia kuna makuti alikuwa amewekwa. Kama hujui makuti samahani. Kuna makuti amewekwa, akamwambia ingia hapa ndani ya makuti. Ule kijana akaingia ndani ya makuti. Wale jamaa walipokuja, mzee, mzee, hukumuona kijana hapa? Akamwambia umo humu ndani ya makuti. Ah, yule ndani ya makuti kule haja kubwa na ndogo. Huyu mzee ni vipi muhuni huyu? Unaambia mimi jifite hapa kisha uambia watu huko hapa. Ikawa kule ndani hujinyea. Manake ayua hawa khalas. Wale vijana wakamwambia, we mzee, sitakuona una maana wewe, sitakuuliza mambo ya kweli utulekeza. Nyi wazee wengine bwana, punguzeni kuvuta bangi. Wakatoka kenda zao. Umeona? Yule jamaa baada ya kutoka mzee, umefungua fungua makuti ule haifai, manake mengia choni mpaka meatahali. Mmemshika mmemtoa vipi? Akamwambia mzee, namna gani wewe ulikuwa umenipangia nini? Akamwambia sikiliza mwanangu, mimi nilitukua ahadi kwamba hata siku moja sitonena urongo, na sijawahi mimi kusema ukweli nikaingia kwenye shimo. Umri wangu nilimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, mimi sitonena urongo maisha ni mwangu, na sijawahi kusema kweli nikaingia kwenye shimo. Wale mimi niliwaambia kweli wakaniona mimi ni nani, na ule ukweli wangu ndio ulikuokoa wewe. Ule kijana naye alipotoka pale akaahidi, na haikutangulia, hakuanza yeye. Said Abdul Qadir Jailani alipokuwa kijana, mamake, manake Abdul Qadir Jailani mmoja katika vijana mayatima. Manake siku hizi wanawake miskini wakiwa wakifiliwa na waume zao hufikiria nitamlea yeye huyu mtoto atakuwaje. Said Abdul Qadir Jailani alikuwa yatima, Imam Shafi alikuwa yatima. Tukua mfano mkubwa Mtume Muhammad. Hapa ngine ukipigwa mfano wa mtume nena sasa mwanangu ni mtume, si ndio? So leo utanena mimi nitakupa watu si mitume. Takupa, manake ningekupa mtume utanena hoyo sasa hoyo ni nani? Mtume. Haya, huyu Imam Shafi ni mtume? Ha, hakuwa na baba. Said Abdul Qadir Jilani hakuwa na baba. Sasa alipokuwa mamake yuamsafirisha kwenda Maka kusoma, mtoto mdogo alipasua kwenye mfuko wa hii sehemu ya kufunga zifungo, akamtilia senti zishuke mpaka chini, kwa sababu barabarani kulikuwa kwajulikana, mara hutokea hijacking, wenye kuvamia magari. Alimpa wasia huu, akamwambia mwanangu, nakuhusia utakavyofikiwa na jambo lolote usiseme urongo, kuwa mkweli, na ukiwa mkweli Mwenyezi Mungu atasimama na wewe. Haya, wako safarini, mara majambazi wameingia, wameshika msafara wote. Sasa kuna jambazi mmoja akamuona kijana mdogo, ambaye wewe uko nazo pesa? Akamwambia eh, nazo. Ziko hizi hapa. Wanijua mimi nani? Eh, nakujua mimi nani? Akamwambia wewe ni jambazi. Ah, sasa mimi jambazi, wewe unawekeza senti? Yule bwana akamtukua yule jambazi, akamtukua yule kijana mpaka kwa jambazi lao kubwa. Bwana, huyu kijana mmeujiza huyo. Vipi? Mmemuuliza wewe unazo pesa? Ameniambia eh. Akamuuliza ule mkubwa wao majambazi, ule group leader, wewe una pesa? Akamwambia eh. Ziko wapi hizi? Wewe watujua sisi kazi yetu? Akamwambia mimi najua kazi yenu. Kazi yenu ni nini? Akamwambia sisi nyinyi kazi yenu majambazi kupokonya watu pesa. Sasa kwa nini utuambie? Akasema mamangu alinambia, mwanangu, wewe umezoea kusema urongo, umezoea kusema ukweli hapa kwa ajili yangu mimi. Usiate kusema ukweli mahala popote kwa ajili ya nani? Mtunge Mola wako popote. Kwa hiyo mimi namtunga Mola wangu kila niliopo. Yule jambazi akasema la ilaha illallah, mtoto mdogo ameweza kumtunga Mola wake, sisi tumeshindwa kumtunga Mola. Tubna ilallah, waregesheni watu pesa zao. Wewe wendapi? Anambia mimi ndramaka kusoma, na sisi tutakwenda na wewe kusoma. Akawabadilisha majambazi kutoka kwenye ujambazi mpaka kuwa nani? Wanafunzi waenda kutafuta elimu kwa ajili ya kusema nini? Ukweli. Lala na ndaa, lakini usiseme urongo. Urongo haukuruhusiwa katika sharia, lakini kuna sehemu ni lazima mtu aseme urongo. Lakini kama tulivyozungumza, ile sehemu ikiwa Urongo wenyewe wafungamana baina wewe na nani? Binadamu mwendani wako. Kumzulia Mwenyezi Mungu haifai, kumzulia mtume haifai. Huwezi kumpa mtoto wako aya kwa ajili ya kwamba aya ya urongo ili atakafanye, mwambie qala Allahu ta'ala man shariba bangi sadaqa Allahu alazim, mwenye kuvuta bangi ataingia motoni kwa zitwa zitwa. Yani wewe itoe aya, haifai. Au utoe hadithi, mwambie mke wako Mtume swalla sallam amesema katika hadithi, mwenye kwenda harusini Jumapili haifai, haifai kabisa. Lakini sasa urongo baina ya wewe na mwendani wako, kuna urongo ulioruhusiwa, kuna na urongo ni lazima. Lazima. Lao ungesema kweli wakati kama huo utapata madhambi. Mfano wajua huyu jamaa humtafuta, wataka kumdhulumu tu, hawana haki, wataka kufanya nini? Kumdhulumu. Wewe umemwona amepita mahala fulani na ukajua hawa tu wataka kumdhulumu, wakaja, bwana, hukumwona mtu amepita hapa? Mpita. Ima uambie sikumuona au amepita kwa huku, lakini hufai kuambia. Sio useme bwana, kulil haqa wa in kana murra, ikiwa kwenye nafsi yako wewe sema kweli, hata kama litakuwa ni madhara kwako wewe, lakini kwa mwingine wajua kwamba hawa wendao kumdhuru hawastahiki kumdhuru. Ni haramu kusema kweli, ni haramu na ni lazima useme urongo. Kwa mfano hurukarungu, kila mmoja ameelewa maana hurukarungu, si ndio? Tuko huyaelewa rungu, basi wala Mungu asiyaite tena hayo marungu. Huruka rungu muini kweli kweli, ukayua tu kwamba wenye kupiga marungu wayua wewe hawataui alofanya wala asofanya, ni alokombe rungu. Sasa wewe ukaona wenye marungu, kwambia wale wamepita kwa wapi? Wale wamepita kwa huku, kwambia wamepita kwa huku tena hivi sasa, kwa sababu wayua atakwenda kuwadhulumu tu, au sio? Huandikwa marungu waliomo na wasiomo. Tena mara nyingi wapatikanao ni ambao hawamo kamwe. Manake wewe miskini alikuwa huyu, mkishtuka ukizunguka nyuma huku wayao huku, hauandikize wapi? Ukisimama watakuandika marungu, ukikimbia watakuandika marungu. Sasa umekuwa huisi ufanye nini? Umenifahamu? Kwa hiyo urongo kuna wakati ni lazima uzungumze. Wakati gani? Utakapo kuona mwendani wako ataka kudhulumiwa na huna ndia ya kumsaidia au kumwokoa na huo urongo na hilo jambo, ila kwa kutumia urongo, ni lazima utumie urongo. Tumefahamiana hapa? Kadhalika, kwa bahati mbaya umeshikwa, wewe umeshikwa na watu mathalan zita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sawa? Umeshikwa, wakakuulizia Waislamu wako wapi, nitawapata vipi? Lazima utumie urongo, hufai kusema kweli. Lazima utumie urongo, sio useme Waislamu wako mahala fulani na mtawapata mahala fulani, haifai. Lazima utumie urongo. Tumefahamu hapa sehemu ambayo kwamba ni lazima mtu kufanya nini? Kutumia. Jamanini, mumenifahamu hapa? Urongo ni wakati gani yafaa kutumia? Si lazima, lakini wafaa. Ukiwa kuna watu wamegombana, wataka kuwasuluhisha na hakuna ndia ambayo kwamba waiona ni muwafaka ila utumie urongo. Na ni kwa nini ikawa kwenye kusuluhisha yafaa kutumia urongo? Kwa sababu kuteta ni vibaya kuliko kule ule urongo utakao kuusema. Ilipokuwa kuteta ni kubaya kuliko ule urongo utakao kuutumia, basi tumia urongo maadamu huu urongo utaweza kuwafikisha hawa watu wafanye nini? Wapatane. Mathalan, Zaid na Amr wameteta. Wewe ukenda ukamwambia Zaid, wallahi ndugu yako Amr halali hali, hana raha, hana furaha, hulia tu nini, kwa sababu asikia dhiki, kwa nini ameteta na wewe? Na hoyo Zaidi hayakwambia lolote, wewe tu umekwenda ukapanga panga, kisha ukajana kwa Amr, bwana Ukija si umetoka kwa Amri ukaja kwa Zaidi, kisha kwenda kwa Zaidi kumwelezea, bwana, nimeonana na Amr, uko tayari hata akushike miguu, lakini mumsamehe, hana raha. Yeye amesema yeye tena hataki kupatana na mimi hata kiyama. Ni pressure tu pale, lakini wallahi hunililia kila na saa zote hunipigia simu kuniambia, mbona vipi bwana, tafadhali nenda kamwambie ndugu yangu. Basi kakwambia hivyo sawa, na wewe hata hakukwambia kamwe. Ikabidi mpaka wao wawili wafanye nini? Wapatane kwa ndia ya kutumia nini? Urongo. Yafaa kutumia urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema laisa alkadhabu, si mrongo. Hufai kumwambia we mrongo. Mtume asema si mrongo. Alladhi yuslihu baina nnas, yule ambaye kwamba kazi yake atakuwa ni kusuluhisha baina ya watu. Fayanmi khaira wa yaqulu khaira, huku atapeleka maneno mazuri na huku apeleke maneno mazuri, si ya ukweli, lakini lengo ni kwa hawa wawili wafanye nini? Wapatane. Huyu ameruhusiwa kusema urongo, kwa sababu kupatanisha jamanini ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema khaslatani laisa fawqahuma shay'un min alkhair, mambo mawili hakuna zaidi ya haya mambo mawili katika khairi. Yani kama kuna khairi haya yashindi haya. Jambo la kwanza taqwallah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. La pili islahu dhatil bain, kuwapatanisha familia. Hakuna jambo zuri baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kama kupatanisha familia. Akasema na mambo mawili hakuna mabaya kama hayo. La kwanza kumwasi Mwenyezi Mungu, la pili ifsadu dhatul baini, kutetesha familia. Hakuna jambo baya katika Uislamu kama mtu ambaye kwamba atakuwa ni sababu ya kutetesha familia. Huyu ni mtu yafanya jambo baya sana. Baada ya yeye, baada ya wenye kufanya maasi, huyu ndiye the top one. Sasa kuwa kutetesha ni kitu kibaya, na kuteta ni jambo baya, na urongo ni jambo baya, lakini hili la kugombana ni baya zaidi. Ukaambiwa ruhusa, nena urongo, lakini fanya bidii hawa wafanye nini? Wapatane. Kwa hiyo tumepata mahala pa kwanza yafaa kusema urongo ni mahala gani? Kupatanisha. Mahala pa pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameruhusu urongo katika maisha ya ndoa. Katika maisha ya ndoa, na hapa nataka nielezee kwa makini, munisikilize kwa makini. Hadithi iliyopokewa na Umm Kulthum radhiyallahu anha qalat ma sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yurakhisu fi shay'in min al-kadhibi illa fi thalathin. Asema mimi sikumsikia Mtume akiruhusu kitu katika urongo ila katika vitu vitatu. Arrajulu yaqulu alqawla yuridu bihi alislah, mtu anayezungumza neno kutaka kupatanisha. Warajulu yaqulu alqawla fi alharb, na mtu atakaye kusema neno katika vita ili vita vile viwe ni maslahi kwa Waislamu. Warajulu yuhadithu imra'atahu walmar'atu tuhadithu zawjaha, na mume humwambia mkewe maneno ya urongo ya kumvutia, na mke humwambia mumewe maneno ya urongo ya kumvutia. Tumeruhusiwa mume na mke waweze kuambiana maneno, mimi silali siku hizi niko zangu Mombasa, sipati usingizi mapema, hukaa kufikiria wewe, kumbe ndewe kidara mto melala, na usingizi si upati mzuri, kumbe huamshwa hamki tu awe hapa. Nakumbuka safari moja kuna mmoja aliniuliza swala, ustadh, ukiwa umelala na mke wako, ukaota mke wako asubuhi akiinuka akakuona wewe kama nsuruali kama nchupi mai mai, akakuuliza, ha, mume wangu amekuwaje? Utamwambia nini? Kamwambia kama mimi nitamwambia mmeota siku ile ya kwanza kuoana mimi na wewe. Hata ustadhi kama umemwota mwingine, kamwambia wewe una wazimu, ndio mwambie mke wako mmemwota mwingine kitandani kwake.
Nishamwambia lakini
Wewe mashallah hakuna kama wewe.
kuna mwingine hana ni kuomana.
Umesikia?
Sasa hapa paruhusiwa kunena urongo. Nene, mimi nitaka kuzungumza ukweli. Mke wako akuulize vipi mume wangu? Nene, mke wangu nisamehe, ni ule girlfriend wangu wa zamani. We, tutakwambia hakuna fanyao mambo haya. Huku ni kukosa akili, huku ni kukosa fahamu. Hapa ndipo mahala paruhusiwa wewe kunena urongo. Mwambie kisa jana bwana, sikutamani alfajiri itokee, nimekumbuka siku ile ile wewe watoka holi, mmekuwa mwenyewe kupokea. Umenifahamu ha? Hunu ni urongo wa kubaliwa. Kadhalika umeoa, wanawake atanambia wewe ustadhi wafundisha njama wanaume. Si wafundishi njama, natoa mifano.
Wapi wapi ustadh?
Umeoa kwa siri, ile siri tulizungumza. Sasa umekuya nyumbani, umechelewa siku hiyo, mke wako vipi, mbona umechelewa leo? Hiyo wajua kwa kuna harusi msikitini. Maliza harusi mmepambana na jamaa siku nyingi siyapambana naye, ndio mtukua twende tukakae kidogo tunywe juice. Basi mmekwenda kunywa juice na yeye mmechelewa, ndio yeye mmechelewa. Sawa? Au mwambie alikuwa kwa mke wa pili hapo. Kama ilikuwa tayari wayulikana sawa, lakini huyulikani na wazungumza kwa ajili ya maslahi sawa sawa, sio watoka kwa kimada uje useme urongo, la, hapa uruhusiwi.
Haramu.
Tufahamiane, tufahamiane ha?
Haramu.
Sio watoka kwa kimada au sijui watoka mahala kufanya nini, kuchonga.
Haramu, haramu pia.
Umefahamu ha? Umechelewa, la, lakini watoka kwa jambo ambalo kwamba sharia imekufanya nini, imekuruhusu. Kadhalika mke wako amekuuliza, bwana, kuna fununu, Waswahili husema lisemwalo lipo na likiwa halipo liko ndiani.
Liko sha laja.
Bwana, ati wewe umeoa? Mwambie ni hilo la pili, liko ndiani.
No, no.
Niambia kweli. Sasa nikikwambia kweli hunikataa. Nataka niambia sasa nikudanganye. Niambia sasa, wewe niambia umeoa siaoa? Mimi kama mkuoa mmekuoa wewe. Mwingine bado siamuoa. Wewe sema mwingine bado siaoa. Akikukaza huko, na tena nasikia fulani umemuoa. Mwanamke siaoa mimi. Nataka nikwambie mimi siaoa. Wajua nikitoa khila hii wanawake watatushika. Wajua kiapo chochote baina ya mume na mke hakikubaliwi mpaka mbele ya hakimu. Hapa wallahi we mwambie tu, wallahi billahi tallahi, kiapo hakikubaliwi mpaka mbele ya hakimu. Yaani mna mtu bana hele muapishe huyu. Sasa akikuetea mtu kukuapisha hapo sasa kazi hapo. Sasa lakini ya nini uniapishe mwanamke wewe huniamini mimi? Wewe umeniona na alama gani mimi kwa mimi? Ni hela mtu akuoe kama wewe aweza kwenda kuoa mwingine? Mimi hata peponi wale hurleni kipewa namwambia ya Rabbi kama nki nguvu nitawapokea, lakini kama ni khiari huyu huyu tosha mimi. Eshati maneno namna hiyo wanawake, bila hayo haendi. Mwambie mke wako vipi wewe ukisafiri? Mimi nikisafiri hata sina neno, hata sisikii majonzi, sisikii nini, hata nataka kuwa wewe ni mkweli. Umeruhusiwa. Safari moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipita akamsikia mume humpa mkewe mistari, mistari, na wayuwe kuna watu mashallahu kwa mistari, tena mistari ya kumpa mke, maanake kuna wengine wake zao hawayui kuwapa mistari, wao mistari wapa watu wanne.
Wasanii.
Watu pengine hawa wazee hawayui maana mistari. Mistari yani maneno ya mapenzi, ndio maana mistari. Msisikie mistari ukaona upewa sawa. Sayyidina Umar aliposikia akanena, hadhihi kadhibatun yuhibbuha Allah, huu ndio urongo wa upendao Mungu. Hunu ni urongo lakini Mungu aupenda.
Upendo.
Kwa sababu gani? Mahala penyewe papendeza, mahala penyewe papendeza. Kwa hiyo baina ya mume na mke kwa ajili ya kutunga ile ndoa wameruhusiwa. Mfano wa wanawake sasa, mke kukupikia wewe si lazima, mke kukupikia wewe si lazima, ni hisani tu. Na ndiyo kitu ambacho kwamba Uislamu ni Uislamu haukuzungumzia. Huwezi kukuta madhehebu yoyote yamezungumza nini hukumu ya mke kumpikia mume. Kwa nini haikuzungumzia? Kwa sababu Min gadimi dari, hata dini zisizokuwa za Uislamu hayakuzungumzia masala haya. Kwa nini? Kwa sababu kila dini ilokuja, kila mila ilikuja, ilikuta mke ndiye afanyao nini? Apikae. Wajua Uislamu ulizungumza lile jambo ambalo kwamba haliko, ndio azungumza. Sasa Uislamu ilikuta wanawake wenyewe wafanya nini? Wapika. Na wanawake wakati hono hakuna hata mmoja alikuwa akasema ya Rasulullah, hawa waume hutupikisha kweli. Manake wanawake waliolalamika ni hii karni yetu ya digital, au sio? Wewe hujajaliwa kusikia kuanzia age yangu, hawa watini ndo wa digital, kuanzia age yangu tumeishi na mama zetu, hakusikia siku moja babenu tanikomoa kwa kunipikisha. Kwa sababu alikijua kwamba mila na dasturi ni wanawake kufanya nini? Kupika. Hata yawe atafanya hii, atakuwa hii, atakuwa hii, mwisho wa kuisha jiko ni la mwanamke. Sasa Uislamu haukuja ikazungumzia, Uislamu hauzungumzii kadhia tayari yenda namna hiyo. Uislamu hauzungumzii kadhia tayari, ile kadhia yenda vile itakiwavyo. Mwanamke atakiwa awe nyumbani, mwanamke ataingia jikoni. Haikuja ikazungumza. Sasa mke si lazima ni hisani kupikia wewe. Siku hiyo mke hakuweza kupika, na wewe ni wale wa umemukia nyumbani, kitu cha kwanza ukiona hukuona kitu kwenye meza, salala Muhammad, dunia itasimama wala haitopata mahala pa kuketi. Vipi bwana, mbona leo hakuna chakula? Sasa mke akikwambia nasahau bwana, alikuwa natazama kipindi, si nasahau. Kuna pengine utakula makofi haswa. Sasa mke akwambia mume wangu huniulizi basi mwanzo mvipi umekuja mkali leo, ninaingiwa na mshipa. Hakuingiwa na mshipa asubuhi wala wa mtana, lakini aona afadhali akwambia hayo kidogo, pengine utamwambia basi ngoja nikuletee mandi, nikuletee nini, au sio? Kwa hiyo ametumia urongo, lakini urongo ule ni kwa ajili ya maslahi na alikuwa ameata jambo lilikuwa lile jambo halimlazimu, lakini sio ametoka na wewe mume hutaki afanye nini, atoke, kisha akija amwambia napigiwa simu muhimu, mamangu anshikika. Madhambi ni madhambi, kwa sababu kule kutoka yeye alikuwa hakufanya nini, hakuruhusiwa. Tumefahamu hapa, mume aruhusiwa kunena urongo katika jambo ambalo kwamba si makosa asli ilikuwa kulifanya lafaa, lakini lao akizungumza ukweli litaweza kumletea nini, madhara katika ile ndoa yake. Na mke aruhusiwa katika Uislamu kuzungumza urongo katika jambo ambalo kwamba alikuwa asli aruhusiwa kulifanya au kutolifanya, akiona akimwelezea mume vile lilivyokuwa itakuwa nini, ni ugomvi. Kwa hiyo wakaruhusiwa waelezane ule urongo, waambizane urongo, ima kwa ajili ya kuvutia mapenzi na kuzidisha mapenzi, au kwa ajili ya kuzima fitna, kwa ajili ya kuizima fitna. Je, kumdanganya mtoto kwa urongo? Mtoto yualia, tuko mtoto nyamaza, nitakununulia helicopter. Licha kumnunulia helicopter wewe si kirimu huwezi kumnunulia, si ndio? Si ufanya namna hiyo? Nyamaa nitakununulia helicopter. Wewe weza kumnunulia helicopter? Wewe si ununulie mwenyewe basikili mwanzo? Wewe usukuma guu hapa paka wapi? Weza kumnunulia mtu helicopter? Huu ni urongo, haifai, haifai. Kwa nini haifai? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kwenye nyumba kutembelea. Alipokwenda kwenye ile nyumba, kulikuwa kuna mtoto yualia. Mamake akamuita akamwambia, ndo shika shika, anafanyao shika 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 shika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mwanamke, wataka kumpa kitu? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah, nataka kumpa hii tende. Akamwambia, ama wallahi lao ungekuwa huna kitu utakachokumpa, la kutibat laki kadhiba, ungeandikiwa urongo. Na hii ndio tufanyao sana sisi. Ati usha umeteka teka, urongo umeandikiwa. Shika shika shika, haifai. Kadhalika si mtoto tu, hata hayawani. Kama sisi kule kwetu Amu, utamwona mtu mfanyia punda aje na kikapu, kumbe kikapu hakina chochote, ataka aje tu amshike. Au ng'ombe, sio muoneshe ng'ombe, kumbe ataka kumtia kamba umfanye nini? Urongo waandikiwa, haifai.
Haifai. Sasa lile la kuwanyamaza nitakununulia helikopta, dhambi zake ni mbili. Kwanza ni urongo, pili ni nini? Umemwahidi kitu ambacho kwamba huwezi kufanya nini? Kumfanyia. Simwahidi mtoto, mwambie haya utafahamu nini helikopta? Mbona linyamaa kama hafahamu helikopta nini? Upo? Haifai jamanini, watoto tusiwadanganye. Na wale watoto wakifundishwa fundishwa kudanganya, ndipo pale hukulia kirongorongo. Mtu akija babako huko, mwambie hako. Ah, haramu. Haramu, haifai. Mwambie hako. Mwambie uko choni, ingia choni kisha funga mlango, mwambie uko choni, sawa. Masala kuwa hufanya nini, hawezi kuuliza uko choni ufanya nini. Ah. Lakini ingia choni, hata na majuba juba yako na ziemba emba zako, ingia choni kisha mwambie baba uko choni. Hata kama utaingia na suti, lakini hakikisha umeingia choni, kisha mwambie baba uko choni. Au enda kitandani, lala, funga mato, mwambie, kisha mwambie baba amelala. Si atakwambia baba ukwambia amelala, maanake watoto wengine nao mmizuka. Baba akwambia hivi anlala. Ah, sasa baba yako amelala upate yeye akaniambia mimi. Na yeye akaenda kumwambia nenda kamuulize, muulize utamka saa ngapi aje baba akwambia utamka saa ngapi. Jamanini, sisi twadharau, lakini wallahi hawa vijana kuwalea lea namna hii ndipo pale wanapokuwa wakaona kusema urongo. Lakini kijana akikumbuka kwamba babangu hakuwahi kunambia urongo, jaribu ukiwa kitu huwezi mwambie kijana insha Allah, usimwahidi, mwambie insha Allah Mungu akinipa nitakununulia. Sio wewe ujiahidie wewe mwenyewe tu, nyamaza. Au sengine umwahidi kijana fanya bidii nitakununulia kadhaa kadhaa ukipasi, kisha usimnunulie. Kisha akifanya akidanganya, umwambie wewe mbona wadanganya? Ah, sidanganyi, mimi nasema kama baba. Baba alikiniambia sana nitakufanyia kitu kadhaa, na mimi nimesema tu nitakufanyia kitu kadhaa, sikufanya. Kumbe ameigiza aljazau min jinsil amal, malipo kwa ile kazi ulioifanya wewe. Ulikaa ukimdanganya danganya mwanao, mdanganya mwanao, na sasa mwanao kudanganya. Ndipo pale sangine wewe ukakuta hawa vijana hawana imani. Mimi siku zote humwambia niletee kitu fulani, haniletei tena, huniondosha ndiani. Hebu kumbuka, uliwahi kumuondosha ndiani mtoto wako wewe? Aljazau min jinsil amal. Wewe uliwahi kumuondosha ndiani? Nakumbuka kuna mzee mmoja aliniambia mimi, wallahi watoto wa siku hizi hawana imani. Vipi? Nikamuuliza kivipi? Ananiambia mimi naweza kumpigia mtoto wangu simu nikamwambia mimi mgonjwa, akanambia mimi baba, basi nakuletea daktari, nakuletea dereva akupeleke wapi? Hospitali. Badala yeye atoke kule aliyoko aje anipeleke, unitumia mimi dereva. Mimi nikamuuliza swala, samahani, wewe ulipokuwa uko kazini, mwanao ni mtoto, ukipigiwa simu na mke wako, mtoto wako mgonjwa, ulikenda wewe ukaata kazi ukaona afya ya mwanangu mbora kuliko kazi yangu, au likituma dereva? Sema nikituma dereva. Nikamwambia aljazau min jinsi al-amal. Wewe ulimtumia dereva na yeye sasa akutumia dereva. Kama wewe ulipigiwa simu, boss, samahani bwana, najua hii kazi ni yako, lakini mtoto wangu mgonjwa, nataka nende nikampeleke hospitali. Wengine wao ndo mabosi, lakini aona nikiondoka hapa yataharibika na yaungua yote, lakini mtoto wangu it is my first priority. Toka mke wangu, toka, peleka yeye. Na wewe ukiwa mgonjwa atatoka aje akupelekee. Lakini wewe si ulituma, na yeye atatuma. Aljazau min jinsi al-amal. Kwa hiyo tuishi maisha ya ukweli, na ndio Mtume swalla sallam akatwambia qulil haqqa wa in kana au walau kana mur. So yule muru ndio hiyo muru, ule muru ni utungu. Hata kama wewe wasikia utungu kulisema lile la kweli, sema kweli. Mwambie kweli mtoto wako, mwambie kweli mke wako, mwambie kweli rafiki yako, mwambie, ishi kiukweli ukweli. Sababu faida ya ukweli, inna sidqa yahdi ila albir, ukweli hukupeleka katika kufanya mema. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Na ubaya sasa na uzuri, wa inna rajula la yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa.
Mtume swalla sallam atuambia mtu husema ukweli na akatagua ukweli ndio mazungumzo yake mpaka akapewa certificate kwa Mungu kwamba wewe ni kweli, ni mkweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kuna watu siku ya kiyama watapewa certificate ya kwamba hii certificate, si leo kuna certificate ukasikia sijui certificate of nini, sijui certificate, basi na kiyama kuna certificate za wakweli, kuna certificate za watu wa jihadi, kuna certificate. Sasa upande wa pili, wa inna rajula la yakdhiba wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Kuna watu utagua kusema urongo mpaka kwa Mwenyezi Mungu akapawa na certificate za kwamba fulani ni mrongo, certificate hasa, ha wewe mrongo. Na Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ala la'natullahi ala alkadhibin. Unatamaa kwenda peponi? Kwa hiyo tujichagulie ukweli sisi, tuishi maisha ya ukweli. Jaribu kuwa mkweli, kuwa mkweli kwa tajiri yako, hata kama atakufuta kazi. Ni afadhali ufutwe kazi kuliko ufutwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe si mkweli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.